Niko na ndugu zangu ambao kiukweli kabisa jamii na waamini. Tukianza na mtu ambaye weusi wake hauna namna ambayo anaweza kubadilika. Miaka mingi amekuwa na hela ya kutosha, rangi haijawahi kutakata. Maombi yangu yameshindwa kubadilisha rangi. Tafadhali karibu uzungumze na wanahabari.
Yes, asante sana bwana. Naitwa Mpoki, ukipenda niite Mwarabu wa Dubai, mkanyaga mboga, nakaa Kigamboni, napanda juu ya pantoni, chini ya pantoni kuna maji, chini ya maji kuna samaki. La hapa tuko kwa ajili ya Amal Carpet tu, sio lingine. Kwa hiyo sasa hivi yeyote unayemwona hapa mbele kama Shilole unamuita Shilole Carpet. Dina Marius, Dina Carpet, Doki Carpet, Dotto Magari Carpet. Kwa magari tunatoa tunaweka Doto Carpet. Sasa hivi hashtag nyumba mkeka ni uganga, tumia carpet.
Carpet.
Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili hiyo, na nyinyi waandishi msaidie kupeleka habari hizo kwamba vitu ambavyo tulikuwa tunajua vinauzwa kwa bei kubwa, kumbe sio bei kubwa kwa sababu ya mitazamo. Usiogope vioo, ingia ndani, uliza bei. Nyumba
Carpet. Asante sana. Huyo ni Mpoki, umemsikia. Tumsikie kutoka kwa dada ambaye anavyoanza game alikuwa mwembamba, lakini Bwana amempa afya ya kutosha, mpishi mzuri, na leo anazungumzia kwa habari ya Amal Carpet.
anaitwa Shilole Prado.
Shish baby huyu hapa.
Okay, kama walivyotangulia
Shangazi.
sawa, hamna shida. Kama walivyotangulia kusema wenzangu, habari ni kwamba ni Amal Carpet ambazo mimi kama mama na vijana wenzangu na familia zote nchini Tanzania tunatamani kuona kila nyumba ina carpet.
Yes.
Yaani haimaanishi sebuleni, chumbani, hata dining room wewe weka carpet, kwa sababu bei yetu sisi ni very reasonable. Kuanzia shilingi 25,000 unapata carpet na unajimwayamwaya pale chini, au sio bwana? Kwa mimi na wenzangu tunataka kuambia kwamba Tanzania nzima, Dar es Salaam na vitongoji vyake, tuache hizi imani za kwa nini mtu aweke mkeka chini.
Yes. Ndio.
Hapana, bei ya carpet ni ndogo kuliko bei ya mkeka ambao utaenda kununua. Kwa hiyo tubadilike Watanzania, tuje kwenye uzungu, kwa sababu kapeti hizi haziendi kwa matajiri tu. Mimi ninaamini wewe ambaye unafanya biashara ya shilingi 50,000 unaweza kumiliki kapeti ya shilingi 25,000 na mambo yakawa kama vile tu matajiri wengine. Wewe unakaa kwenye kapeti na yeye anakaa kwenye kapeti, mambo yanakuwa burudani. Unasemaje Dotto Magari?
Sawa sawa.
Malizana nao.
Jamani, kwa jina naitwa Dotto Magari, anasema tupa kupata kuna Mungu, kukosa kuna wenyewe, na sijabahatika kukosa. Siku zote sipendi. Jamani, habari zenu waandishi wa habari. Jamani, habari ya mjini Amal Carpet. Habari ya mjini
Amal Carpet.
Amal Carpet.
Sasa basi leo nikufafanulieni wa Tanzania. Hii Amal Carpet imekuja sio kwa matajiri, kwa watu wa hali ya chini kama sisi tunaokaa majumbani kwetu. Kwa sababu tulikuwa hatuwezi kuweka makapeti kwa sisi tunaokaa kwetu. Kwa hiyo sasa hivi Amal Carpet imeleta muongozo kutoa kero za watu wa hali ya chini. Sawa? Kwa hiyo carpet mtu yote anatakiwa atumie kupitia kampuni yetu kubwa kabisa Amal Carpet. Na wewe Mtanzania utakuja kununua Amal Carpet kwetu. Wewe ukae balozi kwa mwingine, kuwa kusema kwamba huko vijijini kote jamani. Sasa hivi Amal Carpet inataka kila Mtanzania wa hali ya chini atumie carpet. Nyumba nyumba.
Carpet. Carpet. Wasome haya.
Habari zenu, no conclusion. Sasa hivi wananiheshimu, si wanajua nishapiga teki. Hai. Eh bana, habari ya mjini Amal Carpet. Sasa hivi dunia nzima ukilala ukiamka Amal Carpet.
Yes. Carpet.
Mpika vitumbua anaokaa bondeni kunakojaa maji, sijui anaokaa wapi, mpaka jela mtumie Amal Carpet.
Sawa. Anakuja my master wa Jesse.
My master Jesse.
Mama alodumu miaka mingi kwenye tasnia.
Huyu hapa.
Jamani, mambo vipi? Nyumba ni carpet. Jamani, watoto wanataka makapeti, makapeti ya Amal. Amal uzuri wake haswa kwa familia yenye mume na mke, jamani, ile joto lake, jinsi unavyokanyaga, jamani, kwa wanaume pia inasaidia kutunza nguvu za kiume. Kwa hiyo makapeti haya kuanzia 25,000 unayapata, na kuna aina tofauti, kuna yale manyoya madogo madogo, kuna yale manyoya mengi mengi. Niamini mimi, kina mama mara zote watoto wetu huwa wanapata magonjwa aina tofauti, magonjwa ya athma na kadhalika, lakini kupitia makapeti haya yatawapa watoto wetu uhai mzuri, afya nzuri. Haya maradhi ya pumu, ubaridi mwingi, jamani, utakwenda kupungua. Mimi ninakwambia nyumba ni carpet gani hizi?
Carpet.
Naitwa mtoto wa Jesse, Maimartha wa Jesse, niite Maimartha Amal Carpet.
Wacha. Anakuja sasa dada yetu ambaye wasanii wengi wamepita mikononi mwake, sio mwingine anaitwa Doki Carpet. Tafadhali squeeze hapa Doki Carpet.
Mama Eto.
Hatari.
Wow.
Uko tena?
Jamani, interview tuko wakubwa, tuko wakubwa.
Habari ya sahii, this is Doki Wenceslaus, lakini Doki
Bora wa maisha ya kisasa.
Kwa bei nafuu kabisa. Tunakutana tarehe 31, tarehe 1, tarehe 2, tarehe 3.
Tarehe 2, tarehe 3.
Utakosa kapeti?
Ah, wewe
Hakosi mtu. Njoo pale na 25,000 na kuendelea.
Yes.
Kapeti la 25,000 mpaka kule kapeti la 50,000 mpaka
Ni kubwa.
Mpaka kule.
kule, kapeti la laki linajaa hapa pote. Jamani, karibuni sana kina mama. Tunaanza kuja majumbani. Mimi nitakuwa napita nyumba hadi nyumba kuangalia una kapeti la Amali huna. Kama hauna nakupeleka mwenyewe dukani. Sasa tusifike huko. Tarehe 31, tarehe 1, tarehe 2, Mwenge.
Tarehe 1, tarehe 2, tarehe 3.
Mwenge.
Mwenge. Mambo ni ama
Tukutane wapi?
Mwenge. Na nyinyi waandishi wa habari mje mnapewa makapeti. Maana mnalalamikaga sana. Mtoka kwenye shughuli nyinyi mnasahaulika. Na nyinyi wote mtapata makapeti.
Yaani iko hivi, hiyo tarehe 1, tarehe 31, tarehe 30, yaani tarehe 31, tarehe
Sawa.
31, tarehe 2, tarehe 3.
1, 2, tupo na tutawauzia makapeti.
Yes.
If you want to see Dada Dina, utamuona na atakuuzia makapeti ya Hawa.
Carpet.
Ukitaka kuniona Shesho Baba, niko pale nitakuuzia makapeti. Ukitaka kuona ndugu yangu Dotto Magari way back atakupo pale, Maimasa, Poki, ndugu yangu Masanja, Doki, yani tuna combination fulani ambayo inataka kukufanya wewe mwananchi wa kawaida uenjoy na kujiona wewe ni billionaire ndani ya makapeti ya Amal Carpet. Thank you guys.
Jambo lingine la nyongeza jamani,
Na wewe ngoja, na wewe mtu mwingine unaweza ukaja ukanunua ukaenda kuuza mbele ukatafuta chochote. Kwa hiyo wote tunakukaribisheni siku hiyo. Yaani uje anataka kutumia nyumbani, anataka naye akafanya biashara, akaanze maisha yake mbele. Njoeni siku hiyo ndani ya Mwenge tarehe 30.
na jambo lingine tuwakumbushe, kupitia Amal Carpets tumeandaa utaratibu mzuri kwa ajili ya makanisa, kwa ajili ya misikiti. Mnahitaji makapeti mazuri na unataka makapeti ya pambwe, kuna namna unapenda machorwechorwe pembeni namna hii, pawekwe design za namna hii. Amal Carpets inayo majibu ya namna hiyo. So kwa ajili ya nyumba za ibada, popote pale ulipo, tafadhali usibaki, njoo kuanzia tarehe 31, tarehe 1, tarehe 2, tarehe 3 utapata carpets kali kwa ajili ya kanisa, kali kwa ajili ya msikiti na kwa bei nafuu ambayo hauwezi kuipata kwa bei hiyo Tanzania. So tukutane hiyo tarehe, na baada ya Dar es Salaam tutakuwa na mikoa mingine tutakayoenda, lakini kwa sasa tunaanza na Dar es Salaam. Na kabla ya kufika hiyo tarehe 30 kutakuwa na magari ya matangazo yanapita mitaani kukukumbusha ili usisahau. So make sure umemkaribisha na rafiki yako, umemwambia habari njema hii, usiende sehemu ukapigwe. Njoo uchukue carpet kwa bei rahisi kuanzia 25,000 tu, upate nini kingine. Tunakwambia nyumba carpet, nyumba carpet. Yoyote unayemuona hapa unataja jina lake, unamalizia na carpet. So my mother carpet, Dotto carpet, Shishi carpet, Mpoki carpet, Masanja carpet, Doki carpet, bila kumsahau Dina carpet.
Dina
Nyumba Waandishi wa habari, asante sana, nyinyi wengi ni vijana, na kwa mfano ukiangalia miguu kwa wale waliokuja na sandals, wewe njoo uchukue carpet.
Carpet.
Yaani unajua kuna vidole ukiviona unajua havijatoka kwenye carpet. Unajua kuna mguu ukitoka kwenye carpet unauona. Sasa fanya uje na yako makapeti ya rangi mbalimbali. Unaona unapenda sijui chini yenye rangi hii, makapeti ya rangi hiyo yapo. Unapenda rangi, kila rangi ziko. Uende wapi kwingine bwana? Tunawashukuru sana waandishi wa habari, Mungu awabariki. Tukutaneni tarehe 30, 1, 2, 3. Mwenge. Asante.
2025 Mama Samia mitano tena. Waandishi wa habari. Mitatu. Kamera.